Habari zenu wa Tanzania, dada yenu nimepatikana, dada yenu nimepatikana, nikiwaambia nimepatikana, nimepatikana. Ndugu zangu, hapa navyowaambia ndio nimeletewa habari, yani kama wana wago ni vile nina jina, lakini ilikuwa ni kitu kinafanywa siri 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 mpaka waje kunistukizia. Ni vile na watu kila sehemu Tanzania ndo nimeletewa. Ndugu zangu, Samia muuaji, Samia kimama, Samia Suluhu, ndugu zangu, kanifungulia economic case. Nimefunguliwa economic case Tanzania, navyoambia nimefunguliwa economic case hii hapa, iangalieni. Hiyo mmeiona. Hii kesi ni serious, sio kesi ya kijinga ndugu yangu, maana ni economic case. Hii kesi ni deportable, yaani ni kesi ambayo naweza kudipotiwa kutoka Marekani ndugu zangu, nikarudishwa Tanzania. Samia nikaenda kupigwa shoti za chuchu ndugu zangu, yaani ndugu zangu, naenda kupigwa shoti za chuchu mimi na kina Bashite, narudishwa ndugu zangu, naenda kupigwa shoti za chuchu ndugu zangu. Samia anataka roho yangu, anataka kuniua, kisa napigania haki za Watanzania ndugu zangu, ananiitaka roho yangu. Anyway, ni hivi, yani ni hivi I think hawa watu hawana akili. On a serious note, I think hawana akili. Samia na wapumbavu wake wote na huyo attorney general wote, yaani wamekaa wakatafuta kesi ambayo itawaconvince serikali ya Marekani kunirudisha bila kutumia akili. Kwa mambo yanayoendelea Tanzania, kwa mauaji yaliyotokea Tanzania, hakuna hakimu wa Marekani atakayesaini Mange apandishwe ndege arudishwe kwenye nchi inayoua raia, inayoua raia, inayoteka raia. Hakuna jaji. Yaani hata ningekuwa sio nimefanya nini, hakuna jaji wa kunirudisha nikauawe na Samia na watu wake, hayupo. Sasa sijui wanafikiria nini, lakini pia nashukuru nimejua mapema ili na mimi nianze kujipanga. Lakini pia nilikuwa nataka niombe wa Tanzania, kesi yangu inasikilizwa tarehe 4 Disemba ambao ni kesho kutwa. Ehe, tarehe I think itakuwa Thursday or something. Na saa 5 asubuhi Kisutu inasikilizwa saa 5 asubuhi Kisutu. Mmeona hapo jaji nani sijui. Naombeni wa Tanzania muende Kisutu mkasikilize kesi yangu. Mniambie kesi iliendaje, imekuwaje, wameamua nini na dipotiwa lini wehe. Kwa hiyo huku kwa mwenzenu hapa sasa hivi ndio nakaa nasubiri FBI wanifuate muda wote, nifuatwe na FBI mimi.